Na wakazi zaidi ya 100,000 katika kaunti ya Samburu wameathirika na njaa na wanahitaji msaada wa chakula na maji. Hali ya ukame inaendelea kushuhudiwa katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo. Johnson Keti anatuarifu zaidi.
Wanaume na mifugo katika kijiji cha Naisunyai, Samburu Mashariki wametoroka ukame nyumbani na kuhamia katika maeneo ya mbali wakitafuta maji na malisho. Wakazi haswa akina mama, watoto, wazee wakongwe pamoja na watu wanaoishi na ulemavu katika kijiji hiki ni miongoni mwa watu 120,000 ambao wameathirika na njaa katika kaunti ya Samburu.
Shida kubwa sana hapa ni maji. Watu wanaenda Lengusaka ambaye ni 15 kilometers, kilomita 15 kutoka hapa na kurudi bado ni kilomita 15. Dams zenye ziko hapa yote zimeisha maji. Borehole ile moja tuko nayo maji ile inatoka ni kidogo ambaye haitoshi wanyama na bado wananchi.
Kiangazi sasa hivi imetupeleka vibaya sana, sababu ng'ombe tuna, mbuzi tuna, hata watoto sasa hata watu wanakufa sababu ya jilali.
Unakuta mtoto mwingine amesirai juu ya nini? Juu ya njaa. Sasa ndio mimi naomba sana serikali atusaidie tafadhali.
Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, kina mama wajawazito na watoto walio chini ya umri wa miaka 5 katika kaunti ya Samburu wameathirika pakubwa kutokana na uhaba wa chakula.
Afya ya watoto na kina mama wajawazito na wale ambao wako na watoto chini ya umri wa miaka 5 ndio wale ambao wameathirika zaidi, kwa sababu hawa ambao wanatoka hapa ni wafugaji na mifugo tayari imeenda katika sehemu mbali kutafuta malisho ambapo watoto wamewachwa nyuma. Ndiposa unaona hata hali ya lishe ya watoto imeathirika na utapiamlo imeenda katika ile kiwango ya juu.
Hata hivyo, familia 500 katika maeneo tofauti Samburu Mashariki zimepata afueni ya muda baada ya kupata chakula cha msaada na wakfu wa shirika la Msalaba Mwekundu.
Tunapatiana mchele kilo 10 kwa familia, kilo 4 ya maragwe, mafuta lita 2 na chumvi gramu 500.
Ijapokuwa wamefurahia msaada wa chakula ambacho wamepata, wakazi eneo hili wanasema kwamba msaada huo hautoshelezi hitaji lao, huku wakitoa wito kwa serikali na mashirika mengine kuingilia kati na kusaidia.
Sasa tunataka wasaidishi sana, utusaidie tafadhalini, kwa maana hata hii chakula sasa tunapata, tunaenda kusaidia tena wale wajapata. Sasa nataka tuongezee sisi ndio angali hata tupate hiyo chakula sisi wote.
Huku hali ya ukame ikiendelea kushuhudiwa katika maeneo haya, wakazi wanatumaini kwamba serikali pamoja na mashirika mengine wataingilia kati na msaada wa chakula ambacho kitawastiri kwa muda hadi wakati ambapo mvua itanyesha. Johnston Keti, Runinga ya Citizen kutoka Naisunyai, Samburu Mashariki.